La mpira wa miguu Tanzania kimeridhia kwa kauli moja kusimamisha michezo yote ambayo bodi ya ligi na TFF wanaisimamia ikiwemo Vodacom Premier League, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na michezo ya RCL kwa maana ya ile michezo ya mabingwa wa mikoa ambayo ilikuwa inaendelea katika vituo vyetu vinne vya Kilimanjaro, kule Morogoro, Kigoma na kule Lindi ama Songea kama takuwa sijakosea. Kwa hiyo kwa kauli moja kikao kimeridhia michezo yote ya ligi na mashindano yote yanayosimamiwa na TFF na bodi ya ligi kuweza kusimama ili kuunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazuio, lakini sio mazuio tu, bali na sisi kama shirikisho na sisi kama bodi tunakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba huo ugonjwa wa korona tunapambana nao ili kuweza kuutokomeza kwa kipindi hiko cha mwezi mmoja. Azimio la pili la kikao chetu ni kwamba kikao kwa kauli moja kimeazimia kwamba pale mwezi mmoja utakapokuwa umekwisha na serikali wakajiridhisha kulingana na tathmini ambazo watakuwa wamezifanya kwamba tuko salama na tunaweza kuendelea na ligi, basi kikao kimeazimia kwamba wale wachezaji wahusika wa hizo ligi ni vizuri wakafanyiwa vipimo ili kuweza kuwa salama kabisa na hilo janga. Kwa hiyo kwa kauli moja kikao kimeridhia kwamba tutakaporudi pale ambapo serikali watakuwa wameridhia ligi kuendelea, michezo kuendelea, mikusanyiko kuendelea, basi wachezaji wote wanaoshiriki hizo ligi zetu watatakiwa wafanyiwe vipimo. Azimio la tatu ni kwamba kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba kwa mazingira sasa tuliyokuwa nayo, tukirudi kwenye hiyo michezo, tukirudi kwenye ligi zetu, kwamba tutaendelea kucheza pasipokuwa na watazamaji. Hiyo yote ni kujaribu kuona jinsi gani ambavyo tunakuwa na tahadhari za ziada katika kuelekea tunamalizia michezo yetu iliyobaki. Nyote ni mashuhuda, mtakumbuka kwamba katika ligi kuu tumebakisha mizunguko 8, katika ligi daraja la pili tumebakisha mizunguko 4, ligi daraja la kwanza tumebakisha mizunguko 4, lakini ligi yetu ya daraja la pili tumebakisha mzunguko mmoja ili ligi iweze kumalizika. Lakini sisi sote ni mashuhuda, kule RCL zilikuwa zipo katika hatua ya awali, lakini kwa tangazo hili na agizo hilo la Mheshimiwa Waziri Mkuu tumelazimika kuweza kusimamisha mara moja. Kwa hiyo pale tutakaporudi, kikao kimeazimia kwamba ligi zote hizo zitachezwa bila ya watazamaji ili kuendelea kuwa na tahadhari na huo ugonjwa. Azimio la nne, kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba kama serikali itakuwa imeridhia baada ya huo mwezi mmoja shughuli zote za michezo ziweze kuendelea na shughuli nyingine, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumejielekeza kwamba ligi yetu iweze kuisha ndani ya mwezi wa 6 ili kuweza kutoa nafasi kwa vilabu vyetu ambavyo vitakuwa vimepata nafasi ya ushiriki wa mashindano yale ya kafu na mashindano mengine, tuweze kuwasilisha hayo majina kafu kwa wakati na kwa muda ambao tutakuwa tumetakiwa kuwasilisha. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hayo ndiyo maazimio manne ambayo kikao cha uongozi wa bodi ya ligi wameweza kufikia ili kuweza kutoa mustakabali wa ligi zetu na michezo ambayo inasimamiwa na bodi ya ligi kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF. Asanteni sana, nashukuru.
La wachezaji wote.
Sisi tutakuwa kama wasimamizi tu, lakini moja kwa moja vilabu husika vitahusika na hilo zoezi la kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wanashiriki ligi husika wako salama na hawawezi wakaleta madhara kwa wenzao, ili kuweza kuendelea kuteki hizo preventive measure katika kuhakikisha kwamba nchi yetu na ligi zetu zinakuwa salama.
Mtendaji wa bodi ya ligi Almas Kasongo akielezea hayo maazimio manne walioyafikia. Nafikiri moja ya jambo la busara sana ambalo lile la hata ligi itakaporejea kucheza bila mashabiki, kwa sababu lazima tufike mahala tujiridhishe kwa 100%.
Sawa sawa.
Kuhisi tu kwamba bana hapa tuko salama, tutwange tuanze kukusanyika, bado tutakuwa kwa hiyo lazima tufike mahala tujiridhishe. Maana yake ni kujiridhisha kwa 100%.
Kwa wale walinzi wa mlangoni wale hawapo, hawatakuwepo.
Sasa kama hakuna nani anatakiwa kuja. Sasa inabidi mlinzi awepo kuzuia watu wasiingie, kwa sababu sasa haihitaji mashabiki, mtu anapita anapoona geti liko wazi tu.
Liko wazi.
Mtu anaweza akazama tu.
Azama, sawa sawa.
Milango inafungwa. Inapigwa kufuli. Sasa ukionekana ndani unaulizwa bwana umepita wapi? Milango yote humu ndani imefungwa. Wewe tunakuona huku na jezi yako umekaa huku jukwani, wewe umeingilia wapi bwana, tueleze. Umeona?
Na wachezaji watapimwa vile vile.
Wachezaji watapimwa kwa sababu kama hivyo unavyoona wachezaji, maana yake kambi zikiwa zinavunjwa wanatawanyika, kwa wanaporejea lazima nao vile vile nao vile vile lazima wajiridhishe.
Sawa, ni majumbani mwao bwana.
Lakini vile vile wakati huo bodi ya ligi imevishauri vilabu kuangalia utaratibu mzuri wa kutovunja kambi zake kwa wachezaji ili kuepusha majanga zaidi. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto amesema swala hilo sio lazima, bali ni ushauri ambao vilabu vinaweza kuufuata au kutoufuata.
Ya bodi tumewashauri vilabu kwamba kusiwe na movement kubwa. Kama inawezekana wachezaji wao kubaki wabaki, ni ushauri, lakini hatuwalazimishi. Lakini pia klabu inaweza ikapima yenyewe, lakini tunavyoona ni kwamba klabu zinaweza zikapima na kuwazuia wachezaji pale, kwa sababu kama ni gharama ziko siku zote, hata wachezaji wangekuwa wanacheza gharama ziko pale pale. Kwa hiyo wakikaa pia ni gharama ziko pale pale. Kwa hiyo kwa kuepusha majanga zaidi, tumeona ni bora wachezaji wabakie.
Hii ni kuepusha pia kumwacha mchezaji akaenda huko, pengine anaweza akaenda huko akakaa moja kwa moja, na baadaye wakati ligi inarudi kuta mchezaji yuko kwenye mabadiliko mengine.
Of course ukimwachia sasa hivi ni wazi kwamba atakwenda kaa mwezi mzima mpaka aitwe. Sasa ni hatari, anakutana na watu gani huwezi kujua. Na saa nyingine ule ugonjwa sio unaonekana mara moja. Ni vile viashiria, wengine ataona kwamba nakohoa kawaida, kumbe ndio tayari anao. Kwa hiyo ni ugonjwa wa hatari sana. Ukiwa umepigiwa kelele hivyo na serikali yetu kuchukua jukumu la kusimamisha kila kitu mpaka watoto shule hawaendi, sio kitu kidogo.
Bwana, sasa bora kipi? Wachezaji wabaki kwenye camp au wa camp zivunjwe?
Kempo zivunjwe.
Camp maana yake ni mkusanyiko.
Kempo zivunjwe. Mkusanyiko ule wa watu.
Au camp hiyo kama karantini.
Kama wana facilities zote na wataomba ushauri wa wizara ama kwa watu ambao wanahusika na kitengo cha afya kwamba kempu zenu zinaweza kuwa karantini.
Yaani mnakaa pale,
Sawa.
yani kwamba mtu atoki aingii.
Inawezekana, lakini mimi
Wote mko ndani ya hiyo campus hiyo hiyo.
sidhani kama ni jambo la busara. Nafikiri kempu wavunje, angalia utaratibu mwingine.
Kumweka mtu karantini bila kuwa hiyo itakuwa kama ina kidogo, waache watoke wakati watawanyike.
Wacha nani? Azam nimeona wamevunja, Mtibwa pia, Mtibwa Sugar.
Timu mbalimbali zimevunja kambi zao. Kwa hiyo nafikiri
Nafikiri ni kutafuta namna labda ya kwa hizo siku 30, kwa sababu siku 30 itategemea pia na serikali kwa namna ambavyo wanatoa ripoti na jinsi ugonjwa unavyoendelea. Kwa hiyo nafikiri kwa klabu ni kuangalia namna gani ambavyo katika kipindi hiki kama wanavunja kambi, namna ya wachezaji wetu kupewa maangalizo na programs mbalimbali ili kusudi waweze kumaintain, yes, kutokuongezeka uzito.
programs ili waweze kumaintain viwango vyao.
Maka wengine ukisema uvunje kambi, uvunje kambi ndo kadansei hiyo. Umeona bana, watu ndo kadansei.
Wewe mwingine kumwambia siku moja tu apumzike, famasiana ni sasa umempa mwezi,
Ndio umempoteza kabisa.
Anajimwaga tu.
akirudi mpya huyo.
Lakini kweli kwa mchezaji wa kileo akashindwa kujitambua na kuona kwamba hiyo ndo kazi yake mama.
Kujitambua, hii ni kuto kujitambua
Kwani Kadansi anaenda kurukia wapi?
Wengine kama siala. Hiyo siku 30, unajua hizi kuna timu nyingine hizi za mikoani.
Mchezaji mpaka sasa hivi kashindwa kupunguza uzito unaotakiwa mpaka sasa hivi toka ligi imeanza, afu unamruhusu siku 30. Anarudi ukoje huyo?
Sasa anakuwa ndani.
Bwana.
Coutinho
Toka ligi imeanza mpaka sasa hivi kuna mchezaji anapambana kupunguza uzito, ndo nakwambia. Sasa
Ashapunguza lakini.
Alafu Coutinho
toka ligi imeanza anapambana kupunguza uzito.
Ashapunguza.
Leo unampa siku 30, akirudi anakuwaje huyo?
No, wajua bahati nzuri na hapa ndipo ambapo unapima professionalism.
Exact, yeah.
Eh?
Ndio nasema unajitambua.
Na kila kitu kina pro and cons, eh? Kila kitu kina athara, kina hasara na faida zake.
Faida na hasara.
Kipindi hiki pamoja na kwamba wanaambiwa waondoke kwa ajili ya kwenda kwa ajili hii ni kwa sababu hii ni self quarantine. Ni mtu pamoja na kwamba hawajahisiwa kuwa na nanili. Okay, hii sio self quarantine, hii ni self isolation. Pamoja na kwamba hawajahisiwa kuwa na vimelea vya corona, si ndio?
Lakini unapokuwa unafanya self isolation, maana yake unajisaidia wewe mwenyewe kuepukana na mazingira yoyote ya kuambukizwa, lakini pia unakuwa umesaidia serikali katika kupambana na maambukizi, sio? Kwa hiyo hiyo ni akili ya kwanza ambayo mtu lazima awe nayo kwamba mpaka ligi inasimamishwa ni consequences za nini? Za corona. Kwa hiyo unavyoambiwa uende nyumbani, umepewa programs za wewe mwenyewe, kwa sababu kwa mfano watu sasa hivi umeshaanza kuona Edgar kwamba wazazi wenye watoto, pamoja na kwamba watoto wanarejea nyumbani, lakini haina maana umfanye mtoto asahau umuhimu kinachoendelea shuleni, sio?
Kumepewa programs hizi kinachoendelea shuleni
Kwa sababu kwa form 6 wanafanya mtihani mwezi wa 5 kwa mujibu wa waziri mkuu.
mwezi wa 5
Sasa afike tu akae nyumbani asisome, maana chakula kwake.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo ni lazima kama ni watoto lazima wajue namna ya kusoma online na nini. Bahati nzuri siku hizi teknolojia inafanyaje?
Imekuwa kubwa sana.
Imekuwa kubwa sana, umeona? Mchezaji kuna fitness za mwili ambazo unaweza ukazifanya katika space ndogo ambazo lazima uhakikishe zinafanyaje? Unazingatia. Kama kuna haja ya kutoka, kuna misingi ya wewe kufanyaje kuepuka
Kuna
Mfano
mazingira.
viwanja vipo.
tena mimi hiyo naiunga mkono hiyo, nilikuwa nimeona Manchester United wamevunja kambi. Nilikuwa naangalia mazoezi ya Victor Lindelof akiwa home. Sergio Ramos akiwa nyumbani kwake, kwamba tumevunja kambi lakini kuna
Akiwa exactly.
Anajua.
programs ambazo mwalimu ameziacha kwa kila mchezaji ili kuhakikisha kwamba fitness level inaendelea kuwa pale pale. Nafikiri pia inawezekana kwetu sisi.
Inawezekana. Ni ndio maana nasema kwamba huyo mtu ambaye, na ndio ninachokuambia Alex kwamba
Siku 30 anarudi ana kitambi, huyo hawezi kuwa mchezaji.
hawezi kuwa mchezaji. Unarudi huwezi ukakimbia, ulikuwa unakimbia round 20 unaishia 5.
Sasa bora urudi kidogo, urudi umechakaa na vyombo.
Yaani fika. Bwana Alex, katika hilo
Siku 30 anarudi kamili, kachakaa na vyombo, kachoka.
mshikaji wetu bwana Toby kutoka Mwananchi, Tobias anasema ligi bila mashabiki. Je, muda wa press conference kati ya waandishi wa habari dhidi ya makocha, wachezaji na viongozi inakuwaje?
Again, teknolojia kama anavyosema Edgar.
Yani sasa kwa anasema kwamba yani waandishi wapewe, maana yake hapo kwamba waandishi waruhusiwe kuingia na ikimalizika game coaches waongee na watu wa media.
No. Ngoja. No.
Huyu alikuwa anazungumzia teknolojia, alikuwa
Alex.
Kuna utaratibu
anasemaje?
Mimi, no.
utatolewa.
Teknolojia mimi kwa mfano hiyo nina solution yake nyepesi sana, si ndio?
Ipi?
Si hiyo?
Hii hapa ambayo message ya nani?
Hii tunaozungumzia ya press conference. Ya press conference. Nitakupa mfano, si ndio? Ukienda kwenye press conference sio waandishi wote wanapata nafasi ya kuuliza maswali, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kutakuwa kuna iwekwe system ambayo itakuwa inaruhusu, sio? Kwenye ule muda ambao, kwa sababu email zipo na kila kitu, waandishi ambao wanatuma maswali yao pale, unatuma maswali, no, mechi inamalizika.
Wakati mechi inaendelea.
Unazungumzia press conference au baada ya mechi kuna nini?
Baada ya mechi, maana kuna press conference tunazungumzia baada ya mechi.
Ndio nacho, ndio press baada ya mechi unatuma maswali kwenye email yule msemaji ama mtu ambaye atakuwa, kwa sababu kwenye ligi zote
Kwa hiyo maswali yanaenda kwa Ndimbo, Ndimbo anayauliza pale.
anauliza pale, majibu yanatoka wewe na wanakuwa wameweka sources za kuweza kupata, na hii ipo popote.
Majibu yanatoka.
Unaweza kukuta EPL wana EPL Media Center, unakuta NBA wana NBA Media Center, La Liga wana NBA Media Center, ili hata kwa yule mtu ambaye hakuwepo kwenye press ana uwezo wa kupata zile footage zote kwenye source moja ambayo wewe unaenda unapakua, unachukua kipande ambacho unachokitaka na maswali yanaulizwa kutokana na alivyotumwa.
Na TFF wenyewe kitengo chao cha media wako vizuri, electronic and printing.
Yeah, of course.
Kwa hiyo wana uwezo wa kufanya hizo access na
Yes.
Haraka.
media zikapata immediately tu baada ya kumalizika kwa hiyo press.
Yani
Na hii so umezungumzia federation, lakini kwa clubs nafikiri pia hata kwa clubs vitengo vyao vya habari navyo katika wakati huu vihakikisha
na hii inaweza
Inabidi vipumzike tu.
vinaimarika.
No, watapata traffic.
Hapana. Lazima, sababu
Watapata traffic.
Yaani waanze kuita vyombo vya habari tukakusanyika tena kwenye club.
kwa style ya Coutinho
Wao watoe kama ni statement waitoe na electronically wana supply kwenye
Si ndio tunachokisema? Ndio tunachokisema.
wana supply.
vyombo vya habari.
Yaani unajua Alex, kiufupi nimeangalia watu wengi wanajaribu kutuma sana kwenye emails, si ndio? Yaani anajaribu amtumie kila mtu kwenye emails. Jambo ambalo sisi tunakosea sana. Ndio maana nikasema TFF nao lazima watengeneze media center yao. Ambayo ile media center kama ni mwandishi unajiandikisha pale. Ukijiandikisha pale unakuwa una logins zako. Kwa hiyo kama ni Alex Wambano na email yako na password yako, si ndio? Ukienda kuingia pale unakuta vitu vyote ambavyo TFF wanahitaji wewe uvifahamu viko pale. Kwa hiyo kama ni kuanzia video zile za press, kama kuna audio za press, Kama kuna zile tunasema transcripts za walichokizungumza unazikuta pale. Kwa hiyo ile inawasaidia hata kwa mfano kwa international media, si ndio? Ambazo hazijui lugha ya Kiswahili.
Yes.
Unaitranslate moja kwa moja, yeye anafika anaichukua, inatoka.
Translate moja kwa moja.
Hivyo ndivyo ambavyo dunia inaenda sasa hivi, kwa sababu huwezi hata Alex duniani kwa sasa hivi unakuta kwa mfano EPL uwanja ni mmoja, unakuta ile room inatosha watu 50 tu, si ndio?
Dunia inaenda sawa sawa.
Lakini kama ni watu 50, je, dunia nzima inawezaje kucover zile games? Kwa hiyo access ya taarifa ipo kubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho TFF ndio kipindi ambacho pia cha kujifunzia na kuweza kujua namna gani wanapunguza hizi rapsha rapsha za hapa na pale. Pengine hata hizi press conference tunakoelekea Edgar zikapungua kama ni kitu ambacho hakihitaji. Unajua nishaona press ambazo hazina maswali. Mtu anafanya press conference imeisha, imefungwa, si ndio? Zile una share tu kwenye game center inaondoka.
Bwana, kuna mtu anaitwa Noeli Marapachi anasema da, ukiwapa wachezaji wetu siku 30 akirudi anakuwa kama anakuja kwenye pre-season.